Hayo yamesemwa wakati wa mkutano wake na wananchi wa halmashauri ya Kibaha mji uliofanyika viwanja vya Maili Moja wakati wa kusikiliza kero mbalimbali za wananchi hao na kuweza kuzitafutia ufumbuzi sahihi.
Leo mwananchi anayetaka kwenda Tumbi hospitali ana mgonjwa wake pale, nimeambiwa, labda mtatueleza hapo watu wa TASAC sijui au LATRA. Mama na kikapu chake na chakula cha mgonjwa wake, akitoka hapa anakwenda anashushwa kwenye stendi, anashushwa kwenye stendi pale. Akifika pale achukue bodaboda ndio impeleke Tumbi. Hilo nalo watu wa TASAC mtueleze, kwa sababu nimelisikia yakasema linaumiza watu. Sasa kaeni mtengeneze ruti nzuri ya kuteremsha watu Tumbi, au kama haiwezekani basi leo mtueleze kwa nini haiwezekani.
Desdeli Masawe ni mwananchi wa Kibaha akiwasilisha kero hiyo kwa mkuu wa mkoa katika mkutano ili kuweza kuona namna ya kusaidia usafiri wa gari za kuelekea hospitali ya Tumbi.
Kero yetu sisi ni usafiri wananchi wanaotoka kutoka kwa Matias, Mwendapole na kuendelea huko kwenda Tumbi, hospitali ya Tumbi. Wananchi jamii wanatabu sana, hasa kama ni mwanamke mjamzito anazalia picha ndege, kwa sababu tukitoka kule ushuke picha ndege, ukishuka picha ndege utafute bodaboda. Hebu niambie, kama mwanamke mjamzito au mtu anaumwa pumu hajafa pale?
Naye Omari Ayubu, afisa mfawizi mamlaka ya udhibiti na usafiri ardhini LATRA, akijibu hoja hiyo ya gari kukatisha ruti na kutolea ufafanuzi wa barabara ya kufika katika hospitali ya Tumbi.
Ni kweli mwanzo ilikuwa gari zetu zinatoa huduma kutoka Mbezi kupitia Tumbi hospitali, wakati huo stendi yetu ilikuwa ni hii hapa, lakini kutokana na maendeleo na mabadiliko kuna athari zimetokea. Stendi yetu imehama kwa sasa na magari yetu mzunguko wake umekuwa tofauti na ule wa mwanzo. Tulijaribu kuanzisha njia mpya kuanzia Kibaha kwenda Mlandizi, kwa maana kuwa au kuanzia Tumbi hospitali kwenda Mlandizi, lakini hatukupata watu wa huduma kwa sababu wanasema njia hiyo haina huduma.
Katika mkutano huo kumeweza kuibuka changamoto mbalimbali za ardhi, ukosefu wa maji sehemu mbalimbali, umeme, ucheleweshaji wa vitambulisho vya NIDA, na hivyo mkuu wa mkoa akiwa na wataalamu wakatolea ufafanuzi wa changamoto hizo. Nikiripoti kutoka wilaya Kibaha mkoa wa Pwani, Monica Msomba.